Leo kipekee kabisa tumetembelewa hapa na director ama producer mkuu wa tamthilia hii ya Kiki, lakini pia ni mtayarishaji wa filamu ambaye ni nguli na ameibeba hii tasnia ya filamu kutoka huko, pengine tukiwa wengine tuko primary school mpaka sasa tunaendelea kutazama na kuziangazia kazi zake. Mabibi na mabwana, nyie mnapataga tabu ma MC. Mabibi na mabwana.
Naam. Director naye mchokozi.
William Mtitu.
Ndio.
Mtitu, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Uzeeki?
Tunazeeka.
Hapana. Nini siri ya mafanikio?
Ni kupambana.
Kwa kweli.
Sawa, mimi niseme kitu.
Kumbe ukipambana huzeeki.
Na ukipambana uzeke. Wewe unaona mimi kila siku niko hapa hapa tu.
We naomba hilo kundi ujitoe kwenye, wewe ujitoe kwenye hilo kundi.
Kila kitu niko hapa hapa. Aliseme kitu kabla hujaendelea Balkis. Leo hii watazamaji wa kipindi hiki cha Alasiri Lounge wafahamu kwamba mimi ni msanii lakini aliye ni alipo neno la Kiingereza lakini kwa Kiswahili ndio, au sio bana? Nilikuwa natamani siku moja niwe kama brother miaka hiyo. Kwa hiyo Mtitu bana niseme kabisa.
Okay, ni role model wako.
Asante mama.
Sasa
Kabisa kabisa. Sijawahi kukuambia hili.
Ete.
Mponda samani, kwa umri uliokuwa nao ungekuwa una kazi mbili tayari.
Ndio.
Tuone kama kweli umemfuata role model.
Zipo kazi mbili, usizoe kuniona hapa tu na mambo yangu kule.
Sio yani za filamu.
Ndio hizo za filamu.
Sofia Mgaza, Sofia yuko producer mwingine huyo hapa. Inabidi akuletee kazi. Mtitu, tukumbushe kazi ambazo tulizitazama sisi tukiwa primary, zile za kitambo hasa, pengine ambazo unajivunia nazo.
Mi kazi ambayo najivunia, unajua hizi kazi za sanaa, tulianza kufanya hii michezo ya kwenye TV, tamthilia. Kipindi cha nyuma tulianza na tamthilia, wakati huo tuko mambo hayo na kina Waridia wali miongoni mwa watu ambao nilipokelewa pale. Na sio kama msanii, kwanza nilienda tu, kwa hiyo nilikuwa napigia pasi kina Bishanga. Kwa hiyo ukiniambia kazi gani I'm so proud, nafikiri zile kazi wakati nafanya mambo haya, kwa sababu ndo zilifungua milango.
Katajwa mtu anaitwa Bishanga hapo.
Kina Licha ndo ilifungua milango kwa vitu vyote. Sinema yangu ya kwanza nilifanya naitwa Sandra.
Sawa sawa.
Sandra nilikuwa sinema ya kwanza ambapo that time iliuzwa kama milioni 12, kwa hela nyingi sana kwangu.
Yeah.
Nakumbuka the first payment nilipa kama milioni 8. Nilikwenda benki kikaa nazihesabu tena. Oh yeah. Naambia kesho njoo chukua hela. Naamini kweli, naambia jamaa, bwana amekuja kunipa kweli hizo hela. Kwa hiyo ilifungua milango hiyo. Kwa hiyo kutoka kwenye Sandra kazi yangu mwenyewe ndio imefungua milango mingi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye kazi za sanaa kila kazi moja na support nyingine.
Kabisa. Kazi ambazo zimeonekana kupitia hapa chaneli ya sinema zetu mpaka sasa, Kiki ni kazi ya ngapi?
Ya tatu.
Tukumbushe zilizopita.
Tulianza na Kitasa ambayo ilikuwa thimu yake kubwa ilikuwa mambo ya ngumi ngumi kama wenyewe wanavyosema, kwa sababu Azam TV walikuwa na session ya kupromote hizi ngumi.
Kabisa.
Kwa ngumi kwao walikuwa wanaita vitasa. Sasa si yetu tukaita Kitasa.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaja na Lolita ambapo tulimaliza mafikiri mwaka jana mwanzoni mwaka juzi tulimaliza mwishoni, ambayo tulimaliza hapa, na mwaka jana pia mwezi wa 10 tukakwenda 11 tukaanza na hii hapa ya Kiki.
Mapokeo yakoje kwa wananchi?
Mapokeo ni makubwa. Kwanza pia kitendo cha kupata kazi tatu hapa Azam, kama producer wako wengi, si maproducer wengi sana, jambo la kushukuru. Lakini pili kabisa, bado tunajifunza. Unatengeneza kazi ya kwanza, unakutana na changamoto, unaona ulikosea hapa, unatengeneza ya pili pia unagundua ulikosea hapa. Kwa hiyo kila siku bado tuko barabarani tunajifunza, tunapambana huku bado tunajifunza. Kwa sababu wenzetu kwenye nchi za wenzetu walizoendelea, unajua filamu sisi tangu tumeanza hatuna hata miaka 20.
Yani ile kibiashara.
Mm.
Achana zile sinema zamani sijui walizocheza kina Marehemu Mzee Kawawa, sijui Harusi ya Mariamu, au zile sinema za project, sinema za kibiashara.
Mm.
Kiwanda cha filamu Tanzania kina hata miaka 20. Kwa wenzetu tunakuta kama Marekani, nchi zingine huko, kiwanda cha filamu kwao kina miaka zaidi ya 100, 200. Kwa hiyo wamepitia njia nyingi sana mpaka leo wamekuwa bora.
Yeah.
Kwa hiyo si bado tuna dema dema, lakini hata hivyo pia kazi inafanyika nzuri ukiwa na support ya Azam TV.
Yeah.
Sawa sawa.
Hata saizi hapa naojua kwenye kipindi ya Azam ni media kubwa.
Lakini hapo katikati Mtitu, kazi zilikuwa zinatoka hata kwa bara la Afrika, hasa kwa kuchanganya waigizaji wa Kenya kuja huku, wa Nigeria. Kazi hizi zilikuwa hata location mnachanganya. Vipi kwa sasa hivi?
Hiyo ndio mipango ya kwenda mbele, lakini wanasema huwezi kwenda kwa jirani bila kutokea kwako.
Kabisa.
Sahihi.
Huo ni msemo wa Waswahili. Kwa hiyo kama huwezi kwenda kwa jirani bila kutokea kwako, tunatakiwa kwanza tutengeneze sinema ambazo tutaziba gepu zote kwa Tanzania.
Mm.
Yaani tufulfill mahitaji ya humu ndani, tuhakikishe tuna Tanzania tunatengeneza sinema ambazo tunasema sasa tuko tayari kutoka. Umeona, ni kama vile kwenye muziki mimi napenda sana kumzungumzia Diamond.
Mm.
Alifanya muziki na tulimuona Diamond ana mpinzani. Kwa sasa hivi hata ukiambiwa Diamond anaposhinda tuzo labda ya mwigizaji bora wa kiume Afrika, hamna mtu ana swali. Unamuona Diamond anajulikana Nigeria, anajulikana wapi? Kwa sababu aliweza kukamata soko la ndani akaweza kutoka soko la nje. Kwa hiyo bado tuna gap za kufulfill kwa soko la ndani, ambapo labda unakutana na mtu mtaani anakuambia producer tena, mimi siangaliagi. Sasa ile neno mimi siangaliagi ni swali ambalo mimi nanumizaga kichwa sana.
Mm. Mm.
Nasema kama huyu Mtanzania na ana TV kwa nini angalie? Kwa hiyo inatakiwa tufanye kazi waangalie.
Yeah.
Au akiangalia maana yake utaweza kutoka soko la ndani, na tukilikamata soko la ndani kwa ukubwa zaidi, maana yake wawekezaji watakuwa wengi.
Yeah.
Tumeona Azam TV walikuwa wameingia kwenye mpira.
Mm.
Timu za Simba Yanga walikuwa wanalipwa hela ndogo sana.
Yeah.
Na hata ile udhamini wa ligi ilikuwa mwanzoni kila timu ilikuwa inachukua almost milioni 100 kwa mwaka.
Mm.
Kwa mwaka si kwa mwezi, sikumbuki vizuri. Lakini tunaona sasa hivi timu nyingi ushindani umekuwa mkubwa kwenye ligi kwa sababu wanawezeshwa hela nyingi na Azam. Na kwa nini Azam wanatoa hela nyingi kwenye ligi? Kwa sababu ligi imekuwa ligi kubwa. Timu zikicheza unaona kwenye mabaa wapi watu wanajaa wanaangalia ligi. Ligi imekuwa promoted. Kila mtu anataka kuangalia mpira wa Tanzania.
Mm. Mm.
Umeona Simba ikicheza watu wanajazana. Maana yake tunatakiwa sinema zetu tuzipeleke huko sasa. Ifike sehemu Mtitu akilaunch, yani unaisimamisha nchi, wanasema jamani kuna sinema mpya Mtitu imetoka, mmeiona?
Mm.
Ndio tufike sasa, kuna gap za kujaza. Bado changamoto mitaji na nini, lakini naamini inshallah tutatoboa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ulianza na Kitasa hapa kwenye sinema zetu channel hii pendwa, ukaja Rolita, ikafata sasa Kiki. Pengine labda ni kwa namna gani uwepo wa kazi zako ndani ya channel hii ya sinema zetu ilikupa mwanga zaidi wa kuendelea kusema ya kwamba Mtitu huyu natakiwa nitoke hapa nifike pale sasa, kwa kazi kadri ulivyokuwa unazileta?
Kwanza hata sasa hivi unasema unaweza kuwa unakaa unawaza unasema nikipata kazi natamani nitengeneze story hii. Kwa hiyo unapokuja hapa Azam, kwanza kuna competition, kuna producer wengi wanafanya vizuri.
Ndio.
Kuna wengine walianza juzi lakini wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ile competition pia inakufanya na wewe kichwa kisilale. Kwa hiyo inakupeleka mbali of course sana tu, sana sana tu. Na inapokupeleka mbali maana yake ni swala lako wewe sasa kuona ni kwa jinsi gani unaziimarisha hizi kazi.
Ndio.
Na kiukweli naamini ukiangalia sasa hivi kwa Tanzania ukitoa mpira, kitu cha pili kinachofuatiwa na Tanzania sana ni tamthilia. Umeona, jioni utakuta kina mama wamekaa hata sema baa nini, ingawa sio kwenye ukubwa kama wa mpira, lakini naamini kwa pamoja tukishirikiana maproducer na nini tukaziweza kuzi overcome changamoto hizi tutaweza kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo inafungua milango mingi sana.
Okay. Kwani mapungufu sasa hivi mnayaona wapi ambayo pengine gepo hilo likizibwa, tasnia hii tutaiona mbali kama tunavyoona kwenye mpira?
Location wenzetu, mimi nilifanikiwa kutembelea Kenya kidogo. Nilikuwa Nairobi pale, nikaa usiku, nikaa napanda basi narudi. Pata changamoto ya kichwa, kwa hiyo nilazimika nirudi kwa haraka.
Ndio.
Kwa meza dawa kiko naumwa sana sana, kumbe niliacha mawani. Kwa hiyo nilivyokuwa stendi saa 11 ile kasoro, nikaona watu wengi sana.
Hadi nikajiuliza hawa watu wanaenda wapi?
Kenya hiyo.
Unajua kama saa 11 ukienda kama mastendi yetu hapa hata Mbezi watu sio wengi hivyo. Nikajiuliza hawa watu wanaenda wapi? Ina maana Kenya na population kiasi kwamba stand size watu wamejaa hivi. Sasa nimepanda kwenye basi yangu nimekaa kwenye kiti hivi. Nikasikia stand by action. Wanashoot.
Mzee upo kwenye sini hujui.
Kabidi nikatoka nikaja kuangalia pale. Nikaona kweli ndio watu wanaanza kutembea, kuna wengine wanakuwa spot, nikajua wale ndo mastaa na kuna kamera, wengine wanapita nyuma. Kati nikajua wow, wanashoot. Yani nikapata picha kubwa, yani stand ile imejazwa, yani kwamba maana yake watu wameenda stand kama pale Kariakoo, wamelipia time kwamba usiku usiku tutakuwa tuna shoot. Kwa hiyo alfajiri wana shoot scene yao. Sasa huo uthubutu, watu walikuwa wengi kama 500. Na kila mtu kapangiwa cha kufanya kwamba utapita hapa, utapita hapa, kuweka wale extra.
Ndio.
Sasa tasnia yetu tunatakiwa tuende huko. Kwa sasa hizo ni changamoto. Sasa hapo ukiangalia kuna issue ya location, kuna issue ya mitaji. Mtaji kwa mkubwa, unaingia hata pale Mbezi pale stendi ya Magufuli, unaambia jamani, kwa kesho hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 1 asubuhi mabasi tapakia watu nje, hii stendi watu wanashoot.
Mm.
Niliona Muhimbili, si Muhimbili tunakatazwa kushoot.
Sawa sawa.
Mm.
Mwananyamala wanakatazwa kushoot. Siku moja alikwenda Mwananyamala hospitali pale. Kuna mtu mmoja alifariki, wanaenda kuchukua maiti. Nikaona udi nzima watu wametolewa wanashuti pale, kuna wazungu wamekuja wanashuti.
Mm.
Ile ua Ibongo.
Ndio.
Nikasema lakini mimi kiendelee kuomba Mwananyamala nyimwa, kumbe nimegundua tatizo ni kipato.
Mm.
Ndio.
Kwa unapoenda unapotaja jamani odi inatakiwa kianzia juu bwana tutalipa labda milioni 50, watu wanakuachia odi. Wanajua hiyo milioni 50 inaweza kanunua vitanda kadhaa vya wagonjwa.
Ni kweli.
Ama sio? Kwa hiyo ni kuonyesha seriousness, kuonyesha kipato, location na hasa vitu vingine ni mdogo mdogo. Tunavyoenda hivi na tunavyoonekana tunashauri. Nafikiri mdogo mdogo tutabadilisha tasnia.
Sawa sawa.
Ilifanyika filamu moja ambayo sasa ina umaarufu mkubwa duniani, The Royal Tour, ambaye main character wake ni Rais Samia Suluhu Hassan. Pengine kwa teknolojia ambayo tuko hivi sasa, pengine na karne tuliyopo hivi sasa na maproducer ambao tuko nao hapa Tanzania, isingewezekana filamu ile kutayarishwa na maproducer wa Tanzania?
Ni swali ambalo mimi nilikuwa najiuliza sana, lakini ni ngumu. Unajua kupewa kwanza ile appointment ya kikao, unajua unaweza kuwa na wazo kubwa, si tuna mawazo makubwa au maproducer unaona wanatengeneza hapa kazi ya Azam TV, ukijaribu kukaa nao una wazo gani kubwa la script, mtaji upo hapa, watu wana mawazo makubwa.
Mm.
Hasa ile wazo unashindwa kuifanya kwa sababu ya capital, lakini pia utayari. Unajua wenzetu wanapokuja kufanya approaching, kuomba ile appointment ya kuja kuuza idea inaanza katika level kubwa. Kwa mfano mtu anaomba appointment labda na waziri mkuu, bana nataka nije, utakuwa waziri mkuu anasema nitaenda Canada, basi tutakutana huko, tuna wazo wa kutengeneza Royal Tour. Yaani unaona ile approaching inaanzia juu. Lakini watu wengine wa chini unaenda kushuti sehemu serikali inasema kwa nyinyi, siku hizo kidogo imebadilika. Zamani unakutana na mtu anasema nyinyi mnaigiza Mnaigiza igiza, neno hilo. Mnaigiza igiza. Hata mimi nilivyokuwa mtoto nilikuwa naigiza igiza. Kwa hiyo inaonekana kuigiza ni kama stage ya ukuaji. Yaani uwe mkubwa mpaka uigize, umeenda uende hapa.
Mm. Mm.
Sasa hiyo level kuna wengine mpaka sasa hivi hawaelewi. Kuna naibiwa sinema, unaenda polisi kulalamika, bwana kuna mtu kaiba sinema anauza. Sinema zenu zinaibiwaje? Si kauze sehemu nyingine.
Mm.
Yaani haoni kama kuna hiyo. Sasa lakini ingawaje kitu kikubwa tunatakiwa tufanye, muda mwingine pia sisi maproducer tuwe na confidence. Unaweza kuwa na idea kubwa, unatakiwa ugonge mlango wa Azam TV. Jamani mimi nimekuja. Mimi na sinema kumshirikisha Mheshimiwa Rais, bajeti yake labda bilioni 2.
Mm.
Watu wanakuangalia hivi. Lakini onyesha mchoro ambao mtu anaiona hela yake itarudi vipi, watu watainvest. Lakini tuwe na confidence. Sasa kuna ile wanasema hata nikienda wala tanzarau tu.
Mm. Yaani unajikatisha wewe mwenyewe tamaa kabla.
Ndio hiyo. Unajikatisha tamaa. Sasa umeona yule mzungu amekuja hapa amefanya Royal Tour.
Mm.
Lakini tuna watu wengi ambao wako serikalini, wengine tuna maprofesa wako chuo kikuu pale, kuna wengine wako Dodoma kule ambao ni walimu, waigizaji, wengine ni wa madirekta ambao naamini wangekuwa na wazo kama lile kwa level yao, wengine kwa idara wangeweza kuliapproach serikalini na mambo yakaenda.
Wengine walikuwa ni waigizaji wenzenu kabisa.
Sasa mzungu amekuja hapa amefanya, ingawa yule pia sifa yake kubwa kwamba Vitu kama vile kwake imemsaidia kwa sababu ashafanya nchi nyingi. Kwa hiyo rahisi kuja kusema mimi nataka nifanye wazo hili, nishafanya Ghana. Mtu anaona okay, Ghana ilikuwaje, walifanikiwa, na mimi. Kwa mfano CV alipata Tanzania, obviously yule akienda Kenya kesho anataka kufanya.
Lazima watamkubali.
Atakubali tu kwa sababu kuna kitu
Utapata kazi ya kweli. Fanyika hapa.
kilifanyika. Kwa hiyo
Lakini papo hapo ushiriki wenu kama producers kwenye vitu kama hivyo vya kiserikali huwa unakuwaje?
ushiriki wa wasanii wa filamu haswa ni mkubwa, kwa sababu hata ile Royal Tour ilivyokuwa imetoka, wasanii tulishiriki kuanzia Arusha, Dar es Salaam, tulishiriki kwa kiwango kikubwa na tuliangalia, na Azam TV walionyesha. Tumeangalia katika jicho pia la kujifunza. Sababu sisi maproducer ukiona kazi kama ile unatakiwa uangalie kwa katika nia ya kujifunza kwamba wenzetu wanafanyaje.
Sawa sawa.
Umeona, tuangalie sinema kwa sababu tunafurahia, tunajifunza. Je, mimi kesho nikikabidhiwa jambo kama hili nitalifanyaje? Tunajaribu kuangalia, naona kuna maoni yako binafsi kwa ushiriki kujifunza na kuangalia. Na yule kwa sababu pia serikali kikubwa alichofanya, yule director alikuja hapa pia walitupatia fursa ya kukutana na sisi maproducer ana tu ana tu ana ile,
Ndio.
Sawa sawa.
akaweza kutuelimisha na nini. Kwa tulikaa naye, alitupa ABC, tukauliza maswali kwa yule producer, ambapo ni kitu kubwa sana serikali walifanya, kwa sababu ungeweza kuangalia sinema ikatosha, lakini wakamuona kwa sababu huyu amekuja na ni mtaalamu wa Hollywood, basi akae na watu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo tulikaa naye sisi.
Yeah.
Okay.
Na kwa sasa swala la kufanya kazi alichosema ni swala letu sisi sasa maproducer.
Okay.
Sawa. Kwa kumalizia Mtitu, tuizungumze kidogo Kiki.
Sawa.
Mpaka sasa tunaendeleaje na nini ambacho tunakitegemea pia baada ya Kiki?
Kiki ni tamthilia ambayo ningependa Watanzania watazame kwa sababu inazungumzia ndoto za kibiashara za watu mbalimbali, familia, migogoro ya familia, haswa baba anapoondoka, baba alikuwa anashirikiana na mwenzie kibiashara, kwa mali zinakwenda katika mlongo sio, mzazi mmoja anafariki, watoto wanaishi katika shida, baadaye wanajikuta kwenye mtego wa kuuawa kwa sababu wafuatilia kifo cha baba yao. Ni tamthilia ambayo kwa kweli inajaribu kuelimisha jamii kwamba mzazi kabla ya kufariki, unajua tuna shida moja kubwa ambayo wenzetu wanaacha urithi. Sisi kuna ile unasema mimi urithi niache wa nini, mimi si bado nipo.
Ndio.
Yaani ana mtu ambaye anawaza kwamba atakufa leo kesho. Kila mtu anasema mimi bado nipo, urithi wa nini? Sasa ile inasaidia. Kwa hiyo unakuta mtu hata na kueleza mahali. Umeona? Mtu nakuta mzazi anafariki, ni watoto hamjui baba yenu alikuwa na mali gani, mama yenu alikuwa mali gani. Mnakuja sasa baadaye mnaanza kufuatilia mali za baba yenu kwa sababu hamjui. Mzazi anaingia makubaliano ya kibiashara na mwenzake, itakiwa awaambie familia.
Ndio.
Wenzetu nje wanafanya kwamba jambo lote la familia, hata mshahara, anakaa na watoto zake na mke, bwana jamani, mshahara ndo huu, hii itaenda kwenye elimu, itaenda kwenye nini. Yani ile anagawanywa ili mtoto usije nyumbani ukaja na proposal yako, kwa sababu unajua kipato kishagawanywa. Umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama una safari ya beach huwezi kuileta, unajua nikileta hela zitatoka wapi na zile hela zishagawanywa pale pale sitting room.
Naam.
Kwa hiyo it's just like that. Kwa hiyo natoa elimu kwamba mimi tuna mfano mwenyewe. Mimi mamangu alifariki, wakati anafariki alikuwa kipindi hicho alilipwa kama milioni 18, alikuwa hela nyingi sana mwaka 97. Lakini amelipwa kama leo, baada ya siku mbili amefariki. Ile hela tuitafuta ndani hatujawahi kuiona mpaka leo.
Bwana.
Haiwezekani.
Haki ya Mungu hatujawahi kuiona mpaka leo. Hatujui kwenda wapi. Umeona, kwa sababu mara mwisho yeye alikata kauli. Aliko hospitalini anajiuliza ile hela nita wapi, akasema no. Yaani tukasema tumuulize, hawezi kuongea, baada ya hela tumeitafuta mpaka leo. Kwa hiyo ni somo
Okay.
Unamaanisha kwamba kwenye msiba mlikuwa mna mawazo sana mara mbili.
mawazo. Sasa unajua mara nyingi inakuwepo hela tumetafuta tujaziona, lakini msiba akasema tuzike kwanza. Lakini kwenye msiba unamlilia zaidi mtu alofariki. Unajua hela mbele ya mtu haina thamani sana. Lakini mkishazika ndio mnaanza kukaa sasa, zile hela zitakuwa wapi?
Okay.
Ndio ile swali linaanza tena kwa sababu mshazika.
Okay, kumbe kwenye chanzo cha skripti katika uandishi huwa inategemea na matukio ya kweli.
Lakini mimi nilikuja kuiona hiyo baadaye sana kurelate kwangu. Lakini mimi mwanzo nilikuwa tunaenda na wenzangu, tulikuwa naenda tu kama story. Sasa baadaye kusema je, hichi kitu kinawezekana? Kwa sababu usitengeneze story ukatengeneza dunia yako tu. Yaani Watanzania wakisema sema hii hapana, hii sio kweli.
Dunia ya kufikirika.
Au unatengeneza mtu anapaa kwenye michanga, unasema nani?